إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ارحم ترحم، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماع، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أحبتي في الله، ما طابت الحياة إلا بالرحمة، ولا صلحت القلوب إلا بها. Haya maisha ambayo kwamba tunaishi ndani yake kabisa hayawezi yakawa maisha yenye maana ikiwa tutakosa sifa ya kuhurumiana, wala nyoyo haziwezi zikatembea ikiwa ndani ya hizo nyoyo tutakosa sifa ya kuhurumiana. Fabiha yatahabu nnasu wayataawanuna watubna al-usar. Kwa tabia ya huruma ndiyo inayopelekea watu wakapendana, ndiyo inayopelekea jamii ikasaidiana, ndiyo yenye kupelekea nyumba zikasimama kwa sababu ya sifa ya huruma. Ayuha nnas, tabia ya huruma, fa inna rahmata laysat khuluqan abira bal hiya hayatul qalb wa nuru ruhi, fa idha saqatat arrahmatu min alqalbi Dhalama al-insanu nafsahu. Tabia ya mtu kuwa na huruma siyo tabia ya kuwazima ama tabia ya kupita njia. Nyoyo zetu zinapata uhai kutokana na sifa ya huruma, na roho zinakuwa na nuru kutokana na sifa ya huruma. Na wakati huruma itadondoka kutoka katika moyo wa mmoja wetu, basi mtu kama huyo ataidhulumu nafsi yake. Mengi tutayasikia ya kugonga vichwa vyetu, ya kuumiza akili zetu, lakini ukitafuta sababu ni nini, utapata sababu ni alikosa jambo la huruma. Utamsikia kuna mtoto ambaye kwamba kazaliwa na huyo mtoto ametupwa na mama yake katika jaha la taka. Utasikia kuna mtoto sehemu fulani amemkatakata mama yake mzazi alombeba ndani ya tumbo yake miezi 9. Utasikia kuna mtoto fulani ambaye kwamba amebakwa. Habari zote kama hizi, ukirudi kutafuta suluhisho ama sababu inasababisha ni nini, bila shaka ni ukosefu wa jambo la huruma. Huyu mama aliyeichukua hiyo mimba, aliyoibeba hiyo mimba, ameona maisha ni magumu, huyu mtoto potelea mbali, akamtupa katika jaha la taka. Huyu mama kakosa sifa ya huruma. Mtoto ambaye kwamba anamfanya mzazi wake mzazi ni kama punching box, huyu mtoto bila shaka amekosa sifa ya huruma. Yeyote ambaye kwamba anambaka mtoto mdogo, anamharibia maisha yake, future yake, bila shaka ni mtu ambaye kwamba ndani ya moyo wake amekosa sifa ya huruma. Fa idha saqatat arrahmatu min alqalbi dhalama alinsanu nafsahu wa qasa qalbuhu kalhijarati au ashadda qaswa. Yeyote ambaye kwamba atakosa sifa ya huruma katika moyo, huyu mtu bila shaka ataidhulumu nafsi yake kwa njia moja ama nyingine, na moyo wake utasusua, moyo wake utakuwa mgumu kama jabali, kama mawe, au atakuwa na moyo mgumu hata zaidi ya mawe. Ahibati fillah, isma'u ila qawli nabii rahma sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul: arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Anatueleza mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, na ndiye alobeba bendera ya huruma juu ya mgongo wa ardhi. Anatueleza arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wale watu ambao kwamba wana sifa ya kuhurumiana, bila shaka na wao Mwenyezi Mungu atawahurumia. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai, wahurumieni wasikitikieni wale waloko ardhini, na nyinyi aloko mbinguni atawahurumieni. Aljazau min jinsi al-amal, namna unavyofanya ndivyo utakavyolipwa, namna unavyokopesha hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyokulipa. Ukiwa na sifa ya huruma nawe utahurumiwa, ukiwa na sifa ya kusikitikia nawe utasikitikiwa na Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo anwani ya hotuba yetu leo kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu. Irham turham, hurumia na wewe utahurumiwa. Fa'iruni alquluba wal asma, nitawaombeni kwa heshima na taadhima, songezeni nyoyo zenu karibu, mtege masikio kwa makini kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kuelekezana, tuweze kuambizana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ahibati billah, Undhuru ila rahmati rasulillah sallallahu alayhi wasallama bitifli saghir, tizameni huruma ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama kwa mtoto mdogo, bali kwa watoto wadogo. Faqad jaahu al-Hasan wal-Husayn fahamalahuma wa qabbalahuma, alijiwa na hawa watoto wawili wajukuu zake, akawanyanyua akawabusu hawa watoto wawili. Pembezoni kuna huyu sahaba kwa jina la Al-Aqra ibn Habis. Alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwabusu hawa watoto wadogo, akasema kumweleza Mtume, ya Rasulullah, inna li asharatan min alwalad wama qabbaltu minhum ahada, mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nina watoto 10 na sijapatapo hata siku moja kumbusu yeyote katika hao watoto wangu. Mtume akamtizama sallallahu alayhi wasallama, kisha akamwambia, man la yarham la yurham, yule ambaye kwamba hana tabia ya sikitiko, yule ambaye kwamba hana tabia ya huruma katika moyo wake, huyo pia hatohurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatafsiri kitendo chake cha kuwabusu wajukuze kuwa ni katika tabia ya huruma. Wangapi katika sisi wazazi ambao kwamba kamwe hatujawahi wabusu watoto wetu? Ni mwenendo wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, irhamu man fil ardi, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni waloko ardhini na nyinyi atawahurumia aloko mbinguni. Siku aloondoka duniani mtoto wake Ibrahim, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alionekana akilia, akaulizwa, ya Rasulullah, hata wewe unalia? Mtume akasema, innaha rahma, innaha rahma, hayo machozi ambayo kwamba yanatoka bila shaka ni huruma, wala haigongani na qadari ya Allah, wala haigongani na kazi ya Allah. Haya machozi ambayo kwamba yanatoka mtu anapofiliwa, bila shaka ni ishara ya huruma. Akasema, innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan, nyoyo ni zenye kujawa na huzuni na macho yenye kutokwa na machozi, lakini mtu anachunga ulimi wake, hasemi ila maneno ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ahibati fillah, dini ya Uislamu innahu dinu rahma, ni dini ya huruma. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni nabii rahma, ni mtume wa huruma. Bali Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake, Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahmanur Rahim. Ukianza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, ukianza kusoma wahi, kitabu cha Allah kimeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu, sifa yake Mwenyezi Mungu ana sifa ya huruma. Qul ud'u Allah au ud'u Rahman, muombeni Allah ama muombeni mwenye huruma. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi, inna rahmati sabaqat ghadabi, inna rahmati sabaqat ghadabi. Mwenyezi Mungu ana hasira na Mwenyezi Mungu ana huruma. Mwenyewe anajielezea, anasema huruma yangu imeshinda hasira zangu. Na ndio maana kuna wengi ambao kwamba wanakutana na msamaha wa Allah kwa sababu ya huruma ya Allah. Mtu anaua watu 99 akakamilisha na mmoja wakawa 100, mwisho wa siku alikutana na rehma za Allah azza wa jalla. Inna rahmati sabaqat ghadabi la taqnatu min rahmatillah. Msikate tamaa, msikate tamaa. Ni kosa kubwa Muislamu kukata tamaa na rehma za Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay.
Na rehma zangu zimeenea kila kitu, kila kitu, rehma za Allah. Anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha khalaqa rahmata mi'ata juz'in faanzala minha juz'an wahida baina alkhalqi fabihi yatarahamun wa akhara 99 juz'an liyarhama biha ibadahu yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu aliumba huruma. Mwenyezi Mungu aliumba huruma sehemu 100. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, mpaka sehemu 100. Katika hizo sehemu 100 akachukua sehemu moja ya huruma akaiteremsha ardhini. Ukiona mama leo anamhurumia mtoto wake, jua ni ile sehemu ya huruma moja aliyoteremsha Allah. Ukimwona ng'ombe anamlamba ndama wake, anamsongeza karibu, jua ni ile rehma moja iliyoteremshwa. Ukiona ndege anamlisha watoto wake vifaranga, jua ni sehemu katika ile rahma. Bali hata rahma ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama iko katika sehemu moja ya rahma aliyoteremsha Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu akabakia na rehma 99. Hii rehma 99 atawahurumia waja wake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Yeyote ambaye kwamba utamuona ana huruma duniani, basi jua Mwenyezi Mungu ni arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kuliko yeyote ambaye kwamba ana huruma. Allahu akbar katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ahibati fillah, min suwari a'zami rahmatillah, kuzidi kuonyesha rehma na nafasi ya rehma na namna Mwenyezi Mungu anataka tuwe ni wenye kuhurumiana, imekuja katika hadithi sahihi. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, dakhalat imra'atun nara fi hirra habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ardi. Kuna mwanamke aliingia motoni. Hakuingia motoni kwa ajili aliwacha sala, la. Hakuingia motoni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kwenda haji, hakuenda, la. Hakuingia motoni kwa sababu hajatoa zaka, la. Aliingia motoni kwa ajili ya paka. Hawa tawafuna ambao kwamba tunaishi nao majumbani ni amana. Mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka. Kuna kosa alifanya, akamtesa, akamfungia mahala na hakumpa chakula wala hakumwachia aende zake ajitafutie chakula juu ya mgongo wa ardhi, mpaka huyu paka akafa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, huyu mama aliingia motoni. Na katika hadithi ya pili anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, bainama rajulun yamshi fi tariqin ishtadda alayhi al-atash fawajada bi'ran fanazala fiha. Kuna mtu ambaye kwamba katika tembea tembea zake alizidiwa na kiu. Kwa bahati nzuri akakutana na kisima, akashuka ndani ya kisima akanywa maji. Thumma raa kalban yalhathu wa yaakulu thara min al-atash. Alipotoka ndani ya kisima akifika nje anamuona jibwa. Jibwa ana hema na ana ule mchanga kando ya kisima wenye maji maji. Huyo mbwa pia amezidiwa na kiu. Huyo mtu akakumbuka kiu alichokuwa nacho, akarejea ndani ya kisima mara ya pili. Famalaa khuffahu ma'an, akateka maji ndani ya kisima na hofu zake.
Viatu vya ngozi ambavyo kwamba vilikuwa vikivaliwa miaka hiyo, akateka maji na viatu vyake vya ngozi akazuia na mdomo wake, akapanda akatoka nje ya kisima, akamnywesha yule jibwa maji. Fashakara Allahu lahu faghfara lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru kwa tendo kama hilo alilofanya, ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Allahu akbar! Ameingia motoni kwa ajili ya paka, kwa sababu ndani ya moyo wake amekosa huruma. Ameingia peponi kwa ajili ya jibwa, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna huruma. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni wasikitikieni walioko ardhini, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawahurumia. Huo ndio Uislamu. Hakadha alislam, dinu rahma, dinu rahma. Huo ndio Uislamu, ni dini ambayo kwamba inahurumia hata hayawani, hata hayawani, kama ilivyokuja katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ahibati fillah, wa min a'zami nnasi rahmatan nabiyuna sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye kwamba amebeba bendera ya huruma juu ya mgongo wa ardhi ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa ni rahma kwa umma, farahmatuhu lilumma. Qala subhanahu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu anamweleza mtume wake sallallahu alaihi wasallama, na wala hatukutimiliza ya Muhammad ila uwe ni rahma kwa viumbe vyote, kwa wema na waovu, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata kwa maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni rahma, huruma yake kwa maadui. Ametoka mji wa Makka, ameenda mji jirani wa Taif. Ameenda kufanya nini? Hajaenda biashara, ameenda kuwatoa katika giza la shirki, awalinganie, awaingize katika nuru ya tauhidi, nuru ya Uislamu. Alipofika Taif, mambo yalikuwa kinyume. Watu wa Taif walikusanya watoto wadogo, wakabeba mawe, wote wanamlenga Mtume sallallahu alayhi wasallama, na huku wanamtukana atoke katika mji wao, huku wanampiga, huku watoto wanamchekelea. Mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ukakolea damu, mwili umeenea damu. Malaika wa jabali anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, niamrishe ya Muhammad, nimetumwa na Allah. Anakuja mwalimu wake Jibril, amrishe ya Muhammad, nimetumwa na Allah, tuwafanye nini hawa watu? Maneno ya Nabii Rahma anasema la la, natarajia Mwenyezi Mungu atatoa kwenye vizazi vyao watu ambao kwamba watamjua Allah, watu ambao kwamba wataniamini. Kisha anaombea dua, anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, wasamehe watu wangu hawajui, wasamehe watu wangu hawajui. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama amefukuzwa katika mji aliozaliwa, mji wa Makka. Ametoka kama mkimbizi, anajificha, anakimbia katika mji wa Madina, anauacha mji aliozaliwa, anasimama juu ya mlima, anauangalia mji wa Makka, anatokwa na machozi njia mbili mbili, anasema wallahi innaki ahabbu ardi llah ila Allah, wewe mji wa Makka, wewe ndio mji ambao kwamba anakupenda Allah, wewe ndio mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaupenda. Lakini maji yamezidi unga, lisilo na budi hubidi. Watu wangu wamenitoa ndani yako, na lau wasingelinitoa ndani yako nisingelitoka. Mtume anatoka anaenda zake katika mji wa Madina, anaketi katika mji wa Madina, Anapata daula ya Kiislamu, anatengeza jeshi la Kiislamu, anarudi tena Makka kukomboa mji wa Makka, mji aliozaliwa ndani yake. Anawatizama kwa macho wale ambao kwamba walimfukuza ndani ya mji wa Makka miaka ya nyuma, anawaona mmoja mmoja, anauliza ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mlionifukuza hivi mwadhania leo nitawafanya nini? Mtume alisema nini? Aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewacha huru, wala silipizi, nendeni nimewacha huru. Sallallahu alayhi wasallama. Huruma yake hadi kwa hayawani, hadi kwa hayawani. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha waliyuhidda ahadukum shafratah waliyurih dhabihata, mmoja wenu anapochinja, unamchinja kuku wako kama kitoweo, unamchinja mbuzi, unamchinja kondoo, unamchinja ng'ombe, unamchinja ngamia. Mmoja wenu anapochinja, basi kile kisu chake akipatishe makali vizuri, kipate makali, ili wakati anamchinja yule mnyama alokusudia apate afueni. Usije ukamchinja kuku ama mbuzi, dakika 5 bado upo kwenye mishipa ya shingo, unamtia dhiki, hata kama atakuwa ni mwenye kufa. Mtume wako sallallahu alaihi wasallama huruma yake ilifika hata kwa hayawani, bali hata kwa miti. Katika adabu ya vita, adabu ya jihad, Mtume jeshi likitoka alikuwa akiwahutubia akiwaambia, la taqta'u shajara wala taqtulu tifla wala imra'atan wala shaykhan kabiran. Ninawahutubieni kule katika uwanja wa vita, msikatekate miti. Allahu akbar! Miti, naam, msikate miti, wala msiue mwanamke, wala msiue mtoto, na wala msiue mzee, mtu mzima. Fasubhana man arsalahu rahmatan lilalamin, ametakasika yule ambaye kwamba alimtimiliza mtume wetu sallallahu alayhi wasallama akawa ni rahma kwa viumbe vyote. Wa akhiran ahibati fillah, jambo la huruma, kila mmoja ajitizame. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni mjuzi wa nafsi yake. Wangapi katika watoto wamekosa kuonyesha huruma wazee wao, hasa wakiwa katika utu uzima. Na Mwenyezi Mungu anasema wahfid lahuma janaa dhulli min arrahma, uwe ni wenye kunyenyekea, waonyeshe upole, waonyeshe huruma wazee wako wawili, hasa wakiwa katika umri wa utu uzima, umri ambao kwamba una mitihani chungu nzima. Wangapi katika kina baba wake zao wamekosa huruma ndani ya nyumba, na Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu amejalia baina yenu nyie muwe na mapenzi, muwe na huruma. Wangapi ambao kwamba wake zetu wamekosa jambo la huruma kutoka kwetu, na ndoa haisimami ikikosekana jambo la huruma, bali maisha hayawezi yakasimama ikikosekana jambo la huruma. Yeyote ambaye kwamba anataka ahurumiwe, basi naye awe na sifa ya kuhurumia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعده. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا.
وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا مستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا مستضعفين في فلسطين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، كن لنا ولا تكن علينا، لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تسلط علينا بذنوبنا على من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم.
Hii ni ANNISAA TV.